Shukuru sana Mungu ambaye ametupa wiki ya ajabu, wiki ya baraka sana, wiki ya neema, wiki ya mafuta mengi kutoka kwa Mungu, wiki ya uponyaji, wiki ya miujiza, wiki ya maajabu ambayo macho yetu ya nyama yamekwisha kuona kadiri Mungu alivyokuwa anaendelea kutuhudumia. Nianze kwa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndiye aliyetupa fursa hii ya kukaa kama hivi tulivyokaa. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lakini nataka pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yangu ya Tanzania. Unakaaje namna hii kwa raha ikiwa kuna vita kama DRC Congo na maeneo mengine yanayopitia changamoto? Wenzetu hawaioni hii tunayoiona sisi, hawana sherehe kwa sababu wako mitaani, wako porini, wanakimbia, wanaokoa uhai wao. Sisi Tanzania tumempa nini Mungu hata ametupa neema kubwa kiasi hiki?
Ukimwamini Yesu ni lazima ujisalimishe, utengeneze ushirika na Mungu. Lazima ushirika. Jana nilifundisha kwenye semina, nikamwambia kati ya vitu ambavyo Mungu anapenda ni ushirika. Ndio maana kila baada ya kumuumba mwanadamu tu. Sasa mimi najiulizaga, labda Mungu alikuwa anatamani kupata mtu wa kuzungumza naye. Baada ya kumuumba mwanadamu akamweka kwenye bustani ya Eden. Kila siku Biblia inasema jioni alikuwa akishuka kwenda kuzungumza. Anapenda ushirika. Anapenda ushirika. Lakini tatizo ni yule shetani kibaka akatuharibia ushirika na Mungu. Sasa siku ya leo ya tarehe 25 ya kukumbuka ujio wa huyu Mwokozi wa ulimwengu, tafakari ili ufanye maamuzi tena ya kumwamini Mungu.
Leo ni siku ya Christmas na siku ambayo tunakumbuka habari ya kuzaliwa kwa Yesu miaka mingi iliyopita. Siku ya leo ni siku kubwa sana duniani kote, kwa sababu ni tamko, ni tangazo la ulimwengu kutambua ya kwamba miaka mingi iliyopita Mungu kwa kuupenda ulimwengu aliruhusu Yesu Kristo azaliwe kama mtu, aishi kama binadamu na afe kama mtu ili aweze kuleta wokovu kwa ulimwengu wote. Na leo tumekuwa na ibada nzuri sana ya baraka. Tumemwona Mungu akituhudumia katika Christmas hii au katika siku hii ya tarehe 25, siku ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo ya kukumbuka. Na Yesu ni Mungu, na unaposoma katika maandiko Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu ni Mungu, kwa sababu anasema ya kwamba Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tunaposoma katika maandiko tunajua Yesu alikuwepo, Roho Mtakatifu alikuwepo na Mungu alikuwepo, na kazi kubwa ikafanyika ya kumuumba mwanadamu, na mwanadamu ameumbwa kwa mfano na sura yake Mungu. Na kwa hivyo tunapoona mambo yanayotokea duniani leo, tunataka ulimwengu ufahamu ya kwamba aliyeumba ulimwengu alitengeneza mazingira na namna mwanadamu atakavyoishi. Na ndio maana alipoumba aliumba mwanadamu mwanamume, halafu akamuumba na mwanamke. Na Biblia inasema ya kwamba akawatengenezea ndoa, akaianzisha taasisi ya ndoa kwa mara ya kwanza duniani. Na ndoa zote zinazotajwa ni ndoa ni mwanamume na mwanamke, au mtu wa jinsia ya kike na mtu wa jinsia ya kiume. Tunapoanza kuona sasa mwanamke na mwanamke wanaoana, mwanamume na mwanamume wanaoana, hiyo sio ndoa. Hicho ni kitu kingine kabisa, huwezi kukikuta kwenye Biblia wala mahali popote kwenye maandiko. Kwa hiyo inaonyesha huo ni upotovu unaopitiliza au uliokithiri wa mwanadamu. Na mimi nauomba ulimwengu, hasa ulimwengu wa magharibi, tumepata changamoto kwa sababu watu wengi sasa wanaathirika, hasa katika bara letu Afrika, kwa sababu ya kuagizwa na kulazimishwa wakubaliane na ndoa za jinsia moja ili wapewe misaada. Mimi naomba serikali zetu zisimame kidete. Ni afadhali tufe masikini kuliko kupokea hela halafu tukabadilisha mfumo na uumbaji wa Mungu wa mwanaume na mwanamke. Kwa naomba serikali zetu zisimame kidete, hata kama wasipotuletea misaada, ni afadhali tufe tukiwa maskini, kwa sababu Sodoma na Gomora walikuwa ni wanadamu kama sisi. Na ukisoma Biblia inaonyesha na wao walianza kupoteza mwelekeo. Na wakati wote Mungu anapomuona mwanadamu anapoteza mwelekeo, anampa nafasi. Na nafasi tunayowapa watu ambao wanakataa kuishi maagizo ya Mungu ni hii: tunaposema maneno kama haya, wafikirie toba, kwa sababu Sodoma na Gomora kikombe kilipojaa, Mungu aliagiza moto na akawateketeza wote.
Sasa wako wanadamu ambao ni wajinga, akili zao ni ndogo, wanasema Mungu auwe wanadamu wote hawa wengi. Mungu hana hasara, aliumba kutoka patupu, ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka, lakini anachotaka wanadamu waishi kwa uadilifu na waishi maisha matakatifu ya kumpendeza, ya kuishi sheria zake na maagizo yake. Wanapopotoka ana uwezo wa kuangamiza kabisa. Ni waase wa Tanzania wakubali kabisa kuishi katika sheria za Mungu, kwa maana ya kwamba waokoke. Wakiokoka, Yesu Kristo atawawezesha kuishi maisha matakatifu na maisha ya uadilifu, na hatutakuwa na kelele tunazokutana nazo. Vitu vingi vinavyofanyika ni kwa sababu ya mwanadamu amemwasi Mungu. Ukisikia mauaji ambayo tunayashuhudia sana kila siku, mauaji ya kila aina, mauaji ya vikongwe. Sasa hivi wanauana watu, mtu na mtu anaua mke wake, anaua mume wake, anaua watoto. Hii ni dalili ya kuonyesha mwanadamu amepotoka kupitiliza. Sasa kama Watanzania, tuwaase Watanzania wenzetu, dawa ya kuepukana na hayo yote, wakubali Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kwa sababu Yesu yule yule aliyetuokoa sisi wengine mpaka ametusababisha tunaishi hapa hapa duniani kwenye ulimwengu huu huu wenye dhambi za kila aina, lakini tunaishi maisha matakatifu kwa msaada wake, na ana uwezo Mungu kufanya hivyo kwa kila atakayempokea Yesu.
Dunia ina mambo yake, na imezungumzwa kwenye kitabu cha Warumi kwamba kutokana na tamaa wanaume watawakiana tamaa wao kwa wao, wataacha njia ya asili. Sasa kwa sababu limesemwa, adui analitumia lile neno. Kwa hiyo kwa kulitumia vibaya lile neno, ndio watu wengine wajinga wasio na ufahamu sasa wanaingia mle. Lakini hatuwezi kuilaumu kwa sababu Sodoma na Gomora ndio hayo hayo. Lakini pia Warumi Paulo amezungumza kwamba watu ambao wako kwenye giza, ambao sasa ukimwambia mtu okoka hataki, anang'ang'ana, ndio huyo anaenda kuolewa. Lakini huwezi kukuta mtu amesoma Biblia yake, ameelewa, ana mke wake, wamekaa vizuri, wana watoto, wanawaza wala kufikiria upumbavu wa namna hiyo. Kwa jinsi hiyo, ndoa za namna moja hizi za jinsia moja zipo kwa ajili ya wapumbavu wa dunia ambao wamemkataa Mungu. Lakini waambie hawa watu hawaendi mbali sana, kwa sababu mwisho wao pia upo. Ukiangalia tu hata magonjwa ya kawaida yanapenya kirahisi tu, ukienda kwenye ukimwi nao. Kwa hiyo ukienda hawa hawataenda mbali sana, pamoja na hizo kazi zao za nini, japo kwamba zinafuatiliwa sana, lakini nachoweza kusema juu ya watu hawa ni upotofu na ni ukosefu wa akili na ni ukosefu wa kutokumjali Mungu. Wangemwamini huyu Yesu wala wasingegusa huko. Kwa hiyo wana kila sababu ya kugeuka, japo yamezungumza kama nilivyosema, watu wamepindua ile Biblia, na ile ni hela pia. Watu wanaitumia, wanaharibu watoto wa watu, wanafanya nini? Wanatengenezea hela pale. Ni kama hao manabii wa uongo.
Asante. Mimi naitwa Emma Kibasa Mwabukusi. Tunamshukuru Mungu kwa siku hii njema ya leo ambayo ni kumbukumbu kubwa kwetu ya kuzaliwa kwa huyu Yesu mwana wa Mungu ambaye amekuja kwa kusudi maalum la kuweza kuukomboa ulimwengu. Kuukomboa ulimwengu sio kitu rahisi, ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana unakuta ya kwamba mtu akithamini siku hii ya leo na kuitambua ya kwamba ni siku ambayo mkombozi amekuja duniani, hataweza kufanya mchezo kumdharau huyu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, kwa sababu uumbaji wa kimungu unataka mwanadamu akae katika maisha ya utulivu na ya kumheshimu na ya kuliishi neno lake. Matokeo yake unakuwa ni mtu uliye salama katika maisha yoyote katika ulimwengu huu, na hasa kama ukiwa ni mwanamke, hutaweza kukubaliana na hizi ndoa za jinsia moja, kwa sababu Kristo amekuja kutuweka huru. Na siri kubwa ya kuweza kuepukana na uovu ambao unafanana ule na uovu ule wa Sodoma na Gomora ni kulisoma neno. Ukilijua neno la Mungu hutadanganyika na mambo ya duniani, kwa sababu dunia imejaa uovu mwingi, na huu uovu unawapata na unawafuata wale wasiomjua Mungu kiuhalisia, maana wanashawishika kwa sababu zao binafsi, kwa sababu hata Sodoma na Gomora tamaa iliwapeleka pabaya, matokeo yake wakaangamizwa kwa moto.
Weka mkono. Na kama ni mwili mzima unakusumbua, weka mkono kwenye kichwa chako. Karabo shandaraba. Sasa ninakwenda kuomba na wewe mwambie Mungu usinipite. Na wewe mwambie Yesu usinipite. Wakati umenyosha mkono, amini ya kwamba tumaini lako ni kwa Mungu. Hilo.
Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.